Za mbele katika Mount Kenya region, na sio ya kwamba, sio kusema hatuheshimu vyama zingine ambazo ziko Mount Kenya, lakini tungeomba pia wale ambao wako na vyama zile ndogo ndogo waweze kuheshimu ile chama ambacho watu wengi wanakisikia, ndio tuweze kuwa na nafasi ya kwanza katika DCP na katika taifa letu la Kenya kuongoza taifa hili. Jambo lingine ni kwamba kama vile Ndegwa Njiru amesema ni kwamba yeye ako na nafasi yake katika chama cha Wiper na tunaheshimiana kama cousins, kama watu ambao wako pamoja katika jambo hili ambalo ni la kufanya William Ruto awe kiongozi wa term moja katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo tunaambia William Ruto ajue sisi tumejipanga na tuko gangari kutengeneza taifa hili kama tumeungana kama macousins pamoja na vyama zingine pamoja na makabila mengine. Wasiseme ya kwamba hii chama cha DCP ni chama cha ukabila. Sisi tumeunganika makabila yote 43 katika Jamhuri la Kenya kutengeneza serikali ijayo. Kwa hivyo tumejihami, tumejipanga vizuri, na siku ya leo tuko hapa JKIA kumlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wetu ambaye tunampenda sana, ambaye tulimpatia kura kwa wingi ndio akawa deputy president wetu. Lakini ukiangalia vile serikali iliendelea, kukawa na mtu ambaye anajifanya yeye ndiye anajua kila kitu, akaanza kuchukua pesa na kuwahonga wabunge. Na mimi kwa mwaka mzima ambao umeisha, nimeishi kuongea mambo ya hongo ambayo huwa inapitia pale bungeni, na hivi karibu, hivi majuzi ndio tukasikia His Excellency William Samoei Arap Ruto ameniunga mkono na akasema ya kwamba ukweli ni kwamba wabunge huwa wanahongwa na milioni 10. Kwa hivyo mimi nikisema 2,000 nilikuwa nimekosea, kumbe milioni 2 nilikuwa nimekosea, kumbe ilikuwa milioni 10. Your Excellency, sisi tunajua William Samoei Arap Ruto, hizi pesa zilikuwa zinatoka kwako kupitia kwa Ichung'wah ambaye ni majority leader, ndio anaweza kuoga wabunge wengine ndio tuweze kupitisha hoja zako pale katika bunge. Kwa hivyo tunakuomba William Ruto, ni wakati ambao sisi kama Wakenya tunakutazama uweze kujiondoa kwa mamlaka, juu imeonekana ya kwamba wewe ni mtu wa hongo, wewe ni mtu ambaye hafai kuwa kiongozi katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo tunakuomba William Ruto, ndio hii taifa iwe tulivu na wakaaji wa Kenya wakae vizuri na amani, uweze kujing'atua katika mamlaka, ndio tuweze kuendelea mbele, na Rigathi Gachagua ndiye president wetu wa miaka ijayo. May God bless you.
Mimi naitwa Mbote kutoka kule Gatundu North, na mimi ndio nimesimamia wafanyikazi wote, all the salaried employee. Personally, I have a personal war with Kasongo kwa sababu mshahara yangu imepungua. Tunatoza pesa ya nyumba, shamba ni ya serikali, tunatoa pesa ya kujenga manyumba na sisi tuko na manyumba. Nani huyo anakuja kuuza hii manyumba? Sisi kama DCP, ajenda yetu ni kutoa Kasongo ili tutengeneze masomo, university education, barabara zikuwe mzuri, vijana wetu wakuwe empowered na kina mama, na Kenya yetu turudishe mahali Kibaki aliiwacha. Kwa hivyo ajenda yetu moja ni kusukuma Kasongo nyumbani. Semeni aende, aende, aende. Harambee! Muamuke mapema kusukuma Kasongo aendekana hiyo 2027 aende nyumbani kama hajakunia asubuhi mapema.
Na hapa kuna mbunge, huyu ni mbunge wa Ndia constituency, anakuja kumtoa huyo mwenye alihongwa akatoa Gachagua.
Asante sana. Mimi naitwa Njomo kutoka Ndia pale ya Kirinyaga, na kuna kitu moja tumesikiza.